Jayrutty huyo. Kwanza mimi natamani nimuone, nionane naye. Nimpe tu hongera zake.
Anakusikia sasa.
Nasema watu kama hao lazima wape hongera, kwa Jayrutty lazima wape hongera. Wanaleta mageuzi kwenye mpira. Alafu kuna muuni kakaa tu sokoni eti anauza maembe eti. Eti hatuendi mpirani, sisi hatuendi mpirani, alafu jezi hatuvai. Ni kwa hesabu tu, wako 8 wako 9. Unakamata unaweka ndani Simba Day kisha unamtoa. Unahujumu vitu vikubwa, vitu vikubwa hivyo. Mimi siku zote namheshimu mtu anayeinvest hela yake ili apate faida. Huyu ana akili. Wewe mbona babu yako hajaja kuinvest, baba yako hajaja kuinvest pale? Mtu katoka huko kaja kuinvest alafu anakuja kuleta mambo ya kijinga. Wakati jamaa anaingia kandarasi, wakati jamaa huyo J nani?
Jayrutty.
Jayrutty, wakati anaingia kandarasi tumefurahi kwamba atatuletea basi, uwanja.
Uwanja.
Umeona bana? Atatujengea ofisi, watu tuka relax. Wamesahau kwamba tumeingia kandarasi. Leo hii watu wanasema sisi hatutaenda uwanjani, sisi hatutavaa jezi. Ni kukamata tu na kuweka sehemu husika. Ndio hiyo solution hiyo. Haiwezekani mtu, mimi namheshimu sana mtu anayetumia hela yake, aliyeinvest tu baadaye apate faida. Mtu katumia bilioni karibu 38. Umeelewa? Kwa 5 years, sio hivyo?
Yes.
Leo hii mtu yuko sokoni tu anakuambia eti hatutajua jezi. Wanataka waandamane halafu wawashawishi watu wasinunue jezi. Unahesabu tu ni upi? Yule, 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 mwekeni ndani.
Jayrutty bana, wakati kandarasi inasainiwa pale sema wana Simba, mchezaji yoyote mtakayemhitaji mmoja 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 nitawapa.
Muona kazi. Bwana we. Nani kama Jayrutty? Nani kama Jayrutty?
Sasa mchungaji, dodo hilo hapo hilo, mchezaji mmoja mnamtaka
Nasema hivi. Kwanza nasema hivi kwanza kwamba nani kama Jayrutty? Mimi nilichofurahi kwamba mpaka anawachagulieni. Sisi tunataka Pacome baba. Fanya ufanyavyo, vunja mkataba Pacome.
Saidi Badala.
Hata kama kasaini vunja baba, utuletee pale aungane na wenzake huku. Wakina Faisal. Umeona bwana?
Vita hiyo.
Ah, sio vita, si hela bwana, tunafika dau. Watu wanafika dau. Alafu mimi nilichofurahi sema tafuteni mchezaji huyu.
Mmoja.
Yeye anahangaika naye. Kwa hiyo mtu anauza mapera huko anatupiga kelele eti Jayrutty sijapenda. Alafu hajaelewa. Kuna mtu anaitwa Jarut, anaitwa Jayrutty.
Jayrutty.
Si umeelewa? Jayrutty watu wameshaingia kandarasi. Si umeelewa?
Ndio.
Watu wameshaingia nini?
Kandarasi.
Na kandarasi inaenda kuisaidia klabu.
Tuongee kilugha rasmi sasa, mkataba.
Wameingia mkataba au agreement.
Agreement.
Sababu nimezungumza lugha mbili sasa. Wale ambao hawajui
Lugha tatu hapo. Hapo kuna lugha sanifu, lugha rasmi na Kiingereza.
na kuna wengine wala hawajui sana, ndio inabidi tuwafafanulie. Tayari Simba ishaingia kandarasi tayari. Leo mtu kaka nyuma eti anasema sisi hatuvai jezi. Mimi namweka ndani.
Na alifurahia bilioni 30 plus zilizotajwa.
Basi bwana mnaelewa. Wakati jamaa anaingia kandarasi, wakati jamaa huyo J nani?
Jayrutty.
Jayrutty, wakati anaingia kandarasi tumefurahi kwamba atatuletea basi, uwanja.
Uwanja.
Umeona bana? Atatujengea ofisi, watu tuka relax. Wamesahau kwamba tumeingia kandarasi. Leo hii watu wanasema sisi hatutaenda uwanjani, sisi hatutavaa jezi. Ni kukamata tu na kuweka sehemu husika. Ndio hiyo solution hiyo. Haiwezekani mtu, mimi namheshimu sana mtu anayetumia hela yake, aliyeinvest tu baadaye apate faida. Mtu katumia bilioni karibu 38. Umeelewa? Kwa 5 years, sio hivyo?
Yes.
Leo hii mtu yuko sokoni tu anakuambia eti hatutajua jezi. Wanataka waandamane halafu wawashawishi watu wasinunue jezi. Unahesabu tu ni upi? Yule, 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 mwekeni ndani. Tena wao wanatoka mpaka Simba Day ishe. Kwa sababu kwanza wanadharau mkataba ulioingia kwa klabu kisheria. Sio umeelewa? Pili, wanawalazimisha watu wengine wasiende uwanjani wasinunue jezi. Hilo ni kosa kisheria.
Wanahujumu klabu tuseme.
Wanahujumu klabu. Utasemaje kwamba sisi tutavaa jezi? Utasemaje watu Simba Day tutaenda? Ina maana mnahujumu nini? Klabu. Mimi nataka klabu wanipe tu hiyo mandate. Niwakamate niwaweke ndani. Nikipata tu mandate tu hiyo, mimi nawakamata naweka ndani. Maana wanaihujumu hiyo kampuni inaitwa Jayrutty.
Wanahujumu.
Wanaihujumu. Mbona wakati wa kusaini mlifurahi? Hawakusema chochote. Leo hii wanakuambia eti hatutavaa jezi. Wanasema hatutavaa jezi, hatutaenda. Unajua nimezungumza muda mrefu kwa sababu hili ni swala la msingi. Unajua mimi nazungumza vitu vya msingi unajua. Kwamba je, ofisi utazileta wewe? Uwanja utaujenga wewe? Sio umeelewa mpaka hapo? Kwanza sasa hivi tunavaa jezi kama za Ulaya. Jayrutty huyo. Huyo maana kwanza mimi nimemkubali kwanza huyo jamaa.
Nasikia kamleta Diadora.
Huyo bwana kwanza namkubali, jezi tunavaa kama za Ulaya. Alafu jina kama la Ulaya. Ni mtu ambaye anajitambua bilioni 38. Jayrutty huyo. Kwanza mimi natamani nimuone, nionane naye. Nimpe tu hongera zake.
Anakusikia sasa.
Nasema watu kama hao lazima wape hongera, kwa Jayrutty lazima wape hongera. Wanaleta mageuzi kwenye mpira. Alafu kuna muuni kakaa tu sokoni eti anauza maembe eti. Eti hatuendi mpirani, sisi hatuendi mpirani, alafu jezi hatuvai. Ni kwa hesabu tu, wako 8 wako 9. Unakamata unaweka ndani Simba Day kisha unamtoa. Unahujumu vitu vikubwa, vitu vikubwa hivyo. Mimi siku zote namheshimu mtu anayeinvest hela yake ili apate faida. Huyu ana akili. Wewe mbona babu yako hajaja kuinvest, baba yako hajaja kuinvest pale? Mtu katoka huko kaja kuinvest alafu anakuja kuleta mambo ya kijinga. Mimi sipendagi mtu anayembuguzi mtu anayetoa hela. Sipendi hata siku moja. Mimi mtu ambaye atoe hela mimi nitaona tu kawaida. Mtu anayetoa hela yake mimi namheshimu. Na Biblia imesema heshimuni mamlaka zilizowekwa. Heshimuni watu ambao wana fedha. Sio umeelewa mpaka hapo?
Nakupata.
Tena methali hiyo. Muona bwana inasema heshimuni watu wenye fedha.
Neno yosome neno.
Neno hilo heshimuni. Na ambayo inasema wanaweza kuwapelekeni kwa waliwali afu akawafunga kama kwa hujui sasa. Yaani ukapeleka kwenye kwa waliwali, yaani liwali ukapeleka kwa hakimu alafu ukafungwa.
Kwa
Sio umeelewa? Kwa hiyo mambo haya Mungu anayatambua kuheshimu. Unajua hizi tabaka Mungu ndo amezitengeneza. Sio umeelewa? Ili mheshimiane. Sio umeelewa? Huyu awe hivi, huyu awe hivi. Wewe nakuheshimu kwa kazi yako. Na mimi mchungaji unaheshimu kwa kazi yangu. Na mwingine ndio hivyo, ndio step Mungu alizoviweka. Na mwingine yuko haya na hela nyingi. Ndio hivyo step alivyoweka. Hamwezi mkapewa hela wote. Bila hivyo dunia isingekuwa na amani. Amani unayoiona mwingine hana, kwamba angepata ni mtata kweli kweli. Kuna mtu mwingine tu anachukua hela ya chumba tu.
Kodi.
Kodi tu, mpaka watu wanasema Mungu asaidie hiyo hela iishe apumzike. Mnamuona anavyoteseka. Sio umeelewa mpaka hiyo? Kwa hiyo mimi tuheshimu sana watu ambao wanainvest kwa ajili ya vilabu. Sio Simba tu, hata watu wanaoinvest upande wa Yanga. Muheshimu. Muheshimu. Yule GSM anatoa hela yake ili Yanga ifanyeje? Igrow. Alafu kuna mjinga yuko ndani ya Yanga alafu anakuambia kwamba hatumtaki nani? GSM. Mambo ya ajabu hayo. Sio umeelewa? Heshimuni watu wenye fedha zao. Mimi Jayrutty natamani sana nikupe hata zawadi. Kwanza umeelewa? Natamani kama mtaonana naye mwambie mchungaji anasema ana zawadi yako nataka kukupa.
Sasa hapo hapo tumalizie hapo kwa Jayrutty, alafu turudi kwa Boss Mo mwenye maila yake ambaye mwanzo umejaribu umechepuka bana mchungaji. Umechepuka umehamia kwa Jayrutty. Kubali hilo.
Unajua kwa nimechepuka kutokana na nini? Huyu bwana anatengeneza jezi. Na jezi tunavaa kama za Ulaya. Kwa hiyo lazima tumpe maua yake.
Haya sawa. Jayrutty bana, wakati kandarasi inasainiwa pale sema wana Simba mchezaji yoyote mtakayemhitaji mmoja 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 nitawapa.
Muona kazi? Bwana we. Nani kama Jayrutty? Nani kama Jayrutty?
Sasa mchungaji, dodo hilo hapo hilo, mchezaji mmoja mnamtaka
Nasema hivi. Kwanza nasema hivi kwanza kwamba nani kama Jayrutty? Mimi nilichofurahi kwamba mpaka anawachagulieni. Sisi tunataka Pacome baba. Fanya ufanyavyo, vunja hata mkataba Pacome.
Saidi Badala.
Hata kama kasaini vunja baba, utuletee pale aungane na wenzake huku. Wakina Faisal. Umeona bwana?
Vita hiyo.
Sio vita, si hela bwana, tunafika dau. Watu wanafika dau. Alafu mimi nilichofurahi sema tafuteni mchezaji huyu.
Mmoja.
Yeye anahangaika naye. Kwa hiyo mtu anauza mapera huko anatupiga kelele eti sijapenda. Tayari Simba ishamalizana nao. Sasa nakueleza hizo habari. Mimi habari nimezipata asubuhi. Oh.
Bala kwenye ile Balakonte wanasemaje kwamba watu walienda kutoa posa kwa wazazi, mwali kagoma kuolewa.
Na mimi nikwambie kitu kimoja. Wewe nikwambie kitu kimoja. Kuna yule mchezaji mwingine yule wa ASEC anaitwa nani? Nani? Kuwa. Unajua mchezaji ukimchukua, unaweza kumchukua mchezaji mwenye jina kama yule. Afu mkaingia kandarasi ndefu. Afu kwa hela ndefu, afu akaja akafeli.
Ndio.
Dar es Salaam kuna tabia hizo.
Wanawafelisha.
Alafu kuna mchezaji mkamchukua tu wa kawaida. Si umeelewa? Akaja akang'aa.
Wewe unasemaje?
Sasa mimi naanza kukupa sasa vitu sasa. Sikiza, naanza kukupa vitu. Kuna mtu anaitwa Abdulrazak Hamza.
Stop. Spare Junior.
Mimi wakati anasajiliwa mimi niligoma, nikasema huyu sio huyu.
Wale wale.
Kwa sababu sisi tunaangalia majina, anatoka Guinea, anatoka wapi. Hiyo tunaamini kwamba mtu kutoka Afrika Magharibi yeye anajua. Kumbe mpira hauko hivyo. Kwa kuna mchezaji wa ndani tunaanza kumuona kwamba da, huyu bwana katoka Ashanti.
Hapo unaongea siri chini chini, siri za ndani hizo.
Umeelewa mpaka hapo? Na ukapata mchezaji bora zaidi. Na mchezaji ukaingia gharama. Sasa nitakupa mfano. Kuna kina Magic tulimgombea Simba na Yanga.
Akaja Simba kafeli. Si umeelewa? Hata huyo Aziz Ki ule uwezo ambao alionyesha kule sio alioonyesha hivi kwa Dar es Salaam. Na ndio maana ilipofika bei Yanga kusema ondoka, kwa sababu naye singekuwa na muda mrefu. Ondoka, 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 ondoka. Si unaelewa? Angalia Chama. Mkataba ameingia na Yanga. Uwezo alioonyesha Simba na kule vitu viwili tofauti. Kwa hiyo saa zingine kuwababaikia hawa, unaweza kuingia mkenge ukalia wewe. Kwanza ndio lawama inakuja. Ah, sio umekuta kuna Mutale. Au umesahau? Mutale ndio mchezaji wa kwanza kusajiliwa na Simba.
SGR.
SGR akapewa majina yote na ndio kaonekana nyota wa Simba. Sio kila mtu wewe Mungu wangu wewe. Budo, Budo jamani, Budo. Budo jamani ndio huyu kweli? Ah, huyu akalogwa. Sio hapana. Kwa hiyo tumejifunza. Haya mambo ya kutafuta wachezaji ambao ni nyota sana inaweza ikakugharimu na mpaka simtapiga Simba Day pale, jamani tumemwona huyu kutoka Guinea, sio nani na nini. Ndio wakina Mavambo hao. Sijawahi jambo moja sana. Sijawahi kuona mchezaji kama yule Mavambo. Mzee Saidi mpaka mata kwa namkauka.
Mambo.
Mavambo sasa hivi amtaje tena. Hawezi. Kwa hiyo hii nimekupa ikodi. Kuna wachezaji ambayo unaweza kuchukua ni hai. Dar es Salaam akaja akashindwa kucheza mpira. Ligi yetu ni tofauti na ligi zote barani Afrika.